Karibuni tena tutafakari kwa pamoja, na tafakari yetu inahusu ubatizo. Ujumbe wetu wa leo ni swali linalouliza ni kwa nini Yesu alibatizwa? Hivyo tunaenda kuangalia ubatizo wa Yesu, ubatizo wa Yohana na ubatizo wetu. Vilevile tutazungumzia juu ya ubatizo wa maji marefu na maji mafupi. Baada ya Epifania tunasherehekea pia ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini katika vitu vilivyopata changamoto nyingi ni swala la ubatizo. Kwa mfano, niliwahi kuulizwa na mtu mmoja, je, ni nani aliyembatiza Yohana Mbatizaji? Na je, ni kwa nini Yesu alibatizwa ubatizo uliowaandaa watu kwa ajili yake? Je, siye Masiha aliyeandaliwa na ubatizo wa Yohana Mbatizaji? Je, yeye Yesu naye aliuhitaji huu ubatizo kama watu wengine? Vilevile changamoto inayoendelea hata sasa ni juu ya ubatizo wa maji marefu na ule wa maji mafupi au maji kidogo. Halafu kuna maswali kuhusu uwepo wa ubatizo wa Roho Mtakatifu na ubatizo wa moto. Mada hizi ni ndefu sana kuzijadili. Inahitajika pia uangalifu na tafakari ya kina kuzielezea. Sasa itapendeza ikiwa kama tutatafakari maana kamili ya ubatizo ili tuweze kuelewa na kuishi ubatizo wetu kikamilifu bila mashaka. Kwanza kabisa ni muhimu kufahamu aina za ubatizo. Kuna aina kadhaa za ubatizo, na ndiyo maana ubatizo aliofanya Yohana Mbatizaji unaitwa ubatizo wa Yohana, kutofautisha na batizo nyinginezo. Biblia inataja aina za ubatizo ikiwa ni pamoja na ubatizo wa Musa kama tunavyoweza kusoma katika Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Vilevile kuna ubatizo wa Yohana kama tunavyoweza kusoma katika Mathayo sura ya 3 mstari wa 6 mpaka ule wa 11, na vilevile tunakuja kusoma katika Matendo sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Pia kuna ubatizo wa Yesu, ikimaanisha kubatizwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na hii tunaisoma katika Matendo sura ya 10 mstari wa 37 mpaka ule wa 38. Kuna ubatizo wa msalaba ambapo hii tunaisoma katika Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 21. Halafu Biblia inataja ubatizo wa Roho Mtakatifu ambapo tunaiona hii katika Mathayo sura ya 3 mstari wa 11, na vilevile tunaiona katika Matendo sura ya kwanza kuanzia mstari wa 5 na kuendelea. Sasa kuna ubatizo wa moto ambapo tunaweza tukaisoma hii katika Mathayo sura ya 3 mstari wa 11. Kuna ubatizo kwa jina la Yesu kama tunavyoweza kusoma katika Matendo sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Alafu kuna ubatizo wa Utatu Mtakatifu kama tunavyosoma katika Mathayo 28:19.
Katika tafakuri hii tutatafakari juu ya ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ijapokuwa Yesu alibatizwa na Yohana, lakini ni muhimu kujua kwamba Yesu hakubatizwa ubatizo wa Yohana. Nirudie tena. Ijapokuwa Yesu alibatizwa na Yohana Mbatizaji, lakini ni muhimu kujua kwamba Yesu hakubatizwa ubatizo wa Yohana. Kwa maana nyingine, Yohana alifanikisha ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo uliokuwa tofauti na ubatizo ulioitwa ubatizo wa Yohana. Ubatizo wa Yohana ulifanyika kwa minajili ya kuandaa watu kumpokea Masihi aliyekuwa anatarajiwa. Ubatizo huu ulihusisha watu kuungama dhambi zao, kama tunavyoweza kusoma katika Mathayo sura ya 3 mstari wa 6. Na huu ulifanyika kama njia ya kujiepusha na ghadhabu ya Mungu, kama tunavyoweza kusoma katika Mathayo sura ya 3 mstari wa 7. Kwa maana hiyo, Yesu hakuhitaji kubatizwa ubatizo wa maandalizi ya kuja kwake. Pili, Yesu hakuhitaji toba na wala hakuhusika kwenye ghadhabu ya Mungu, kwa sababu Yesu kama mwanadamu hakuwa na dhambi, kama tunavyoweza kusoma Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 21, na vile vile tunaweza tukasoma katika Waebrania sura ya 4 mstari wa 15. Vile vile Yesu kama mwanadamu, maanake tunajua Yesu ni Mungu na ni mwanadamu. Sasa Yesu kama mwanadamu alijaa neema na kweli, kama tunavyosoma katika Yohana sura ya 1 mstari wa 16. Yesu alikuwa mwaminifu sana kwa Baba yake, na hii tunaisoma katika Yohana 17:4. Na vile vile Yesu mwanadamu alimpendeza sana Baba yake, kama tunavyoweza kusoma katika Mathayo sura ya 3 mstari wa 11, ambapo Mungu anasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu niliyependezwa naye, msikilizeni yeye. Kwa maana hiyo, Yesu hakuhitaji kubatizwa ubatizo wa Yohana, na ubatizo ambao ulikuwa ni kuwaandaa watu kumpokea Masihi, na vile vile ni ubatizo wa kuwafanya watu wajirudi. Lakini tunaona kwamba Yesu mwenyewe hakukataa kubatizwa na Yohana. Yeye mwenyewe alidai kubatizwa. Nirudie tena, yeye mwenyewe alidai kubatizwa, ijapokuwa Yohana alikataa kumbatiza, kwa sababu Yohana hakuona sababu ya kumbatiza Yesu, lakini yeye mwenyewe alidai kubatizwa. Utaona hii ni tofauti na swala la kuishika Sabato. Tutakumbuka Mafarisayo walipoona Yesu na wanafunzi wake walipoenda kinyume na utaratibu wa Sabato, walimhoji kulikoni, na Yesu aliwajulisha kuwa yeye ni Bwana wa Sabato, kwamba Sabato iliandaliwa kwa ajili yake. Lakini katika hili la kubatizwa, tunaona Yesu alipoenda kubatizwa hakusema kuwa Yeye ni Bwana wa ubatizo ule wa Yohana. Ijapo ubatizo wa Yohana ulikuwa ni kuandaa watu kwa ajili yake, kwa ajili ya kuja kwake. Yeye ni Bwana wa ubatizo ule wa Yohana, lakini alisisitiza abatizwe. Unaona, hata Yohana alisita kumbatiza kama tulivyosema, na alimwambia Yesu, "Je, wewe unakuja kwangu? Mimi hasa ndiye ninayehitaji kubatizwa na wewe." Na hii tunaisoma katika Yohana sura ya 3 mstari wa 14. Yohana alimaanisha Yesu hakuhitaji ule ubatizo wake, lakini Yohana alihitaji ubatizo wa Yesu, au alihitaji abatizwe na Yesu. Lakini Yesu akamjibu, acha tu iwe hivyo kwa sasa, maana ndivyo inavyofaa tuyatekeleze yote au yale yote ambayo Mungu anayotaka. Na hii tunaisoma katika Mathayo sura ya 3 mstari wa 15. Turudie tena neno hilo. Yesu alisema, acha tu iwe hivyo kwa sasa. Acha tu iwe hivyo kwa sasa, maana ndivyo inavyofaa tuyatekeleze yale yote ambayo Mungu anayotaka. Mathayo sura ya 3 mstari wa 15. Hapo Yesu hakusema anahitaji ubatizo ule wa Yohana, bali anasema acha tu iwe hivyo kwa sasa. Utaona Yesu hakusema anauhitaji ubatizo huo wa Yohana, lakini anachosema, anasema hivi, acha tu iwe hivyo kwa sasa. Sasa hii inamaanisha nini? Inamaanisha Yesu alihitaji kubatizwa. Nirudie tena. Inamaanisha Yesu binadamu alihitaji kubatizwa, lakini sio kwa hitaji la ubatizo wa Yohana Mbatizaji, bali kwa jambo jingine tofauti na lile la ubatizo wa Yohana. Sasa je, Yesu alibatizwa kwa jambo gani hilo? Sasa kwanza tuangalie, je, Mungu anataka nini kitekelezwe kama Yesu alivyosema wakati alipomwendea Yohana Mbatizaji? Mungu alitaka nini kitekelezwe? Sasa hilo ni jambo ambalo tunapashwa kulitafakari kwanza na kulielewa, ambalo litatuonyesha ni kwa nini Yesu alibatizwa. Waraka kwa Waebrania unatupa mwanga au unatupa majibu ya swali hili. Unasema hivi juu ya Yesu: tazama, nimekuja niyafanye mapenzi yako. Tazama, nimekuja niyafanye mapenzi yako, ambapo hilo tunalisoma katika Waebrania 10 mstari wa 7, na vile vile tunalipata jambo hili katika Zaburi, na hii ni Zaburi ya 40 mstari wa 7. Yesu anakiri mbele za Mungu kuwa yuko tayari katika kutekeleza alichokuja kukifanya. Tazama, nimekuja niyafanye mapenzi yako.
Yesu alikuja kutimiza yale ambayo Mungu alihitaji yatekelezwe. Mungu hakuhitaji sadaka za kuteketezwa kama tunavyoweza kusoma katika Waebrania sura ya 10 mstari wa 6. Lakini anachokitaka Mungu ni utii, kama tunavyoweza kusoma katika Samueli sura ya 15 mstari wa 22 mpaka ule wa 23. Anachokitaka Mungu sio sadaka za kuteketezwa, bali Mungu anachotaka ni utii. Maneno haya yanatufahamisha ni kwa nini Yesu alibatizwa. Yesu alisema tuyatekeleze yale yote Mungu anayotaka. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha umuhimu wa utii kwa Mungu. Kwa kifupi, Yesu anahimiza umuhimu wa kumtii Mungu. Mungu anahitaji sana utii na sio sadaka, kama tulivyosoma katika Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 22 mpaka ule wa 23. Ubatizo wa Yesu ni wa kukiri au kuthibitisha utii wake kwa Baba yake. Ubatizo wa Yesu ni wa kukiri au kuthibitisha utii wake kwa Baba yake. Yesu alithibitisha utii kwa njia ya ubatizo. Tunaona Yesu alikuwa mtiifu kwa Baba yake siku zote, ijapokuwa alikuwa yu namna ya Mungu, lakini alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti ya msalaba, kama tunavyoweza kuisoma katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 6 mpaka ule wa 11. Kumbe Yesu anatufundisha jambo moja muhimu kuhusu ubatizo, nalo ni kuwa na utii kwa Mungu. Yohana alipokuwa anawabatiza watu aliwaambia, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia, kama tunavyoweza kuisoma katika Mathayo sura ya 3 mstari ule wa 2. Tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Tukihusisha maneno ya Yesu, tunaona maana kamili ya toba. Tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Sasa toba sio kujutia na kuacha dhambi tu. Toba sio kujutia na kuacha dhambi tu, bali pia ni kukiri utii wetu kwa Mungu. Ni kukiri utii wetu kwa Mungu. Yesu hakuhitaji kuungama dhambi ambazo hakuwa nazo, bali Yesu alionyesha utii wa hali ya juu na kufungamana na Baba yake. Tunaona Yesu aliendelea kuwataka wafuasi wake waendelee kubatiza watu duniani kote na kuwafanya kuwa wanafunzi wake. Mathayo 28 sura ya 18 mpaka 20. Ubatizo huo ni kudhihirisha utii wetu kwa Yesu, yani kuwa wanafunzi wake. Kwa maana nyingine ni kula kiapo cha utiifu kwake. Kula kiapo cha utiifu kwake. Yaani sisi tuliobatizwa tunapashwa kuzibadili tabia zetu, matendo yetu, mienendo yetu, mawazo yetu na upendo wetu, na vyote viwe katika kutenda yale yote Mungu anayataka tuyafanye. Kumbe ni muhimu kukiri utii wetu kwa Mungu. Sasa umebatizwa kwa maji mengi au mafupi? Haijalishi. Cha muhimu sio maji mengi na wala sio maji mafupi. Cha muhimu ni je, umebakia mwaminifu na mtiifu kwa Mungu? Ndiyo maana ya ubatizo wetu. Ubatizo wetu sio swala la maji mengi au maji mafupi, ila cha muhimu ni je, umekuwa au umekiri utii kwa Mungu? Na je, umebakia mwaminifu na mtiifu kwa Mungu? Hiyo ndiyo maana ya ubatizo wetu. Sasa katika tafakari itakayofuata tutaangalia, je, ubatizo wa watoto wachanga ni batili? Tumsifu Yesu Kristo.